Mama, naweza kusema umeamua. Mimi ni mjumbe wa hiki kijiji. Is not mwenyekiti.
Chanzo, chanzo.
Umefuata nini hapa?
Jini.
Umefuata nini hapa?
Jini.
Jini? Unataka uniambie umekutana na jini hapa kwangu?
Sio jini. Maimuna. Mtoto ameyuka yao.
Unaona nini?
Ukungu. Na kama mazingira yalikuwa ya blue hivi.
Ushirikina upo nje nje, watu wanauana hadharani, hawaogopi Mungu, serikali wanajiita utawala, machozi yanatoka.
Alafu wewe nimekuleta hapa sio kuwa unanipandapanda ovyo ovyo. Inatakiwa uwe na mipaka.
Alafu bosi, mimi napenda tu kupanda wewe. Alafu pia misukule wenzangu wanasema amechoka kula ugali na maharage, basi jaribu tutafutie hata kitimoto.
Hapana.
Halafu bosi, utubadilishie mboga. Misukule wenzangu wamesema hii mboga haifai.
Kuona nipangia chakula cha kuwalisha nyinyi. Maskini wa Mungu, umekufa na uzuri wako. Yaani kukupa ka nafasi kidogo tu umeshaanza kunipanda kichwani. Ah, hapo nimempa ka uwezo kakupotea tu. Ningempa mamlaka ya kuwamiliki watu, si angepoteza kila mtu.
Binti, umeambiwa hapa ni polisi. Nimetokea da. Haya, mimi nimetokea Umalila.
Nimeelekezwa na mkuu wangu kwamba nije hapa kwako, na wewe ndio utakayenipokea. Nitakaa hapa siku zote mpaka niangalie utafiti wangu umefika wapi. Endelea kuyamwaga hivyo hivyo, yatakuumbua.
Ah, uko vizuri na ninapenda wanawake majasiri kama wewe, ila nisikilize kwa makini. Hapa kwangu, kama wewe ni mzimu utakula pumba, ila kama wewe ni binadamu utatafuta chakula. Unaweza kwenda.
Hivi bosi wewe ni simba?
Hivi we bosi, we ni simba, umekuja napo nao uso kwa ajili ya kuniuliza masuala ya ushabiki?
Na kichapo kinavyoendelea mtajuta huku ulimwenguni. Alafu bosi usichukie, naona mnasajili tu wale wenye vitatuu.
Na sijui msukule nilioupata ni wa namna gani. Na nawa unanawa, na kula unakula. Inaonekana hata kupenda unapenda.
Bosi, mimi nipo ndani.
Wewe ni nani?
Unaniuliza mimi ni nani? Mnapoua watu kijana, mnajua hawatarudi tena. Nimerudi tena kulipiza kisasi. Siogopi. Yakanyaga utaona.
Mama, nimeupenda sana huo ujasiri wako.
Huyu mtoto kama ndo alikuwa kwenye matukio ya mauaji. Ngoja niende. Ujambo mwanangu.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Nataka uniambie ni nani aliyehusika na yale mauaji?
Umenipata, umekuja kuniuliza, maanake unanishakia mimi ndo muuaji au una kigezo cha kusema mimi muuaji? Maanake nyie, au unataka nikusaidie kupeleleza? Maana nyie hamchelewi kusema tushirikiane katika upelelezi.
Mwanangu, acha uoga. Nimekuja hapa kuwasaidia matatizo.
Unaunguruma kama simba wa Yuda. Yaani amelisishwa kwa uchawi kidogo tu, anataka kupambana na kishoka. Mimi nachinja kabisa, tena nabaka na sina mzaa mzaa.
Na nikimpata aliyefanya mauaji haya zake zangu.
Mama, mbona una uchungu sana? Au wewe ni mwanga wa hii tukio ni?
Mimi siyo mwanga tu, nikimpata zake zangu.
Ji, Pacheco na Lana. Aha. Sawa, acha tuone. Tuone inaponyesha.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Ndiyo mama, mimi ni mkazi wa maeneo haya, tena mimi ni mtoto wa Kishofu.
Kuna kitu nataka nikuulize. Unaweza ukajua aliyeshiriki lile mauaji yale?
Nafikiri anayehusika na matukio haya ni Jeusi peke yake. Kuna kijana mwingine anaitwa Amanda, lakini aliondokaga kwenye hiki kijiji. Sasa mama, utachagua moja, utaendelea na kumtafuta huyu Jeusi ama utaendelea na kupeleleza?
Ukweli nimeupata.
Unaogopeka mtaani, wanakuita Jeusi katili. Umeleta taharuki mtaani, wote wanakuogopa. Na wewe mkeba